Maanake ni kwamba hapa tunahitaji kuweka miundombinu ya kuhakikisha kwamba yale majiko tutakayoyafunga hapa
Katika kutekeleza kwa vitendo agenda ya Rais Samia Suluhu Hassan ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, mnada maarufu wa nyama choma uliopo eneo la Msalato mkoani Dodoma utaanza kutumia nishati hiyo hivi karibuni. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr.
kuja Jumamosi, akifika Jumamosi jiko lake lipo, akifika pale awashe moto, achome nyama,
Doto Biteko ameeleza hayo leo Agosti 21 wakati akizindua uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wadau wanaochoma nyama na mamalishe mnadani hapo, na hapa anatoa maagizo kwa halmashauri ya jiji la Dodoma, STAMICO na REA kuanza utekelezaji wa mpango huo.
kuweka miundombinu ya kulinda hayo majiko yawe ya kudumu, yakae hapa kwa ajili ya kuchoma nyama. Hilo la kwanza. Na kwa kweli mkurugenzi wa jiji, mkuu wa mkoa, hii kazi tuianze mara moja. Na mimi mungeniuliza, mimi bahati mbaya huwa na haraka. Nilikuwa natamani hili zoezi kwa sababu hayo mabanda si mabanda makubwa sana. Hayahitaji zaidi ya miezi miwili tuwe tumeweka hayo mabanda kwa ajili ya kusimamia hayo majiko yasije yakapotea. Sasa mkurugenzi, tuulizane hapa hapa, hilo unaliweza au huliwezi? Linawezekana. Mmemsikia amesema mwenyewe linawezekana. Na tunaanza mara moja. Kwa hiyo ngoja wafanye design, wajue mabanda yatakuwaje, tupeane labda wiki mbili, lakini baada ya hapo mtaanza kuona tunajenga mabanda hayo kwa ajili ya kuwawekea, kwa sababu tunahitaji wachoma nyama hapa wako 40. Hata tukijenga majiko tukayajengea majiko 50 yanawatosha wote, watachoma nyama, watafanya biashara na biashara itatokea. Na kwa hiyo hiyo ni kazi ya jiji. STAMICO wako hapa, tumekuja na STAMICO wanaouza mkaa mbadala. Hawa kuanzia leo wawe na kituo hapa cha kuuza mkaa. Alichosema huyu baba ni sahihi. Mnaweza mkaambia leo kwamba tunawahamisha kwenye matumizi ya nishati safi, baada ya wiki mbili hata huo mkaa wenyewe mnaozungumza haupo, watarudi kule kule walikotoka. Kwa hiyo tunachotaka kama ni kontena au ni kitu gani, kila wakati liweko hapa na hapa kuwe na kituo. Na mimi nakuomba kama mnaweza kuona, mnaweza mkatafuta mawakala wa kuuza mikaa miongoni mwa mama ntilie hawa hawa. Mtakuwa mmewafanya kwanza wanashiriki kwenye mnyororo mzima. Wao wanatumia mkaa lakini wanauziana wenyewe. Na mnawaletea tu. Mkileta kontena hapa, makontena mawili kwa majiko hayo 50 yanawatosha kila wiki na minada mingine yote tuweze kufanya. Kwa hiyo STAMICO na ninyi hili zoezi mlifanye. Tunaulizana hapa hapa mbele ya wananchi. Mnaliweza au hamliwezi? Mtaanza lini? Haya, STAMICO anasema yeye anaweza kuanza hata jana, maana yake anaweza kuanza hata jana. Kwa hiyo hilo lina la pili. La tatu, REA yeye yuko hapa, huyo tuko naye kila siku na ameshaianza hii kazi. Yeye atahakikisha kuwa hayo majiko makubwa yanapatikana ili tuweze kuyafunga hapa kwenye yale mabanda tutakayojenga kwa ajili ya kuchomea nyama. Jamani, nataka tuone hapa hakuna mkaa unaingia, hamna kuni zinaingia, tutumie nishati safi ili hawa wanaochoma wasipate madhara ya afya kuanzia sasa kwenda mbele, si ndio jamani?
Naam, katika kuhakikisha mpango huu unatekelezwa haraka, tayari wakala wa nishati vijijini REA wameanza na jiko la mfano kwa mmoja wa wachoma nyama katika mnada huu na matokeo chanya yameanza kuonekana.
Kwanza huu unatumia mkaa mdogo sana, tofauti na ule mwingine.
Utaratibu wa meza kuu ili tuendelee na shughuli yetu.
Pili, ule mkaa unatuasili kiafya, sio mzuri kabisa.
Ninaomba tafadhali tuketi kwenye maeneo yaliyoandaliwa ili tuweze kumsubiri Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wetu wa Nishati.
Ukikaa kwenye jiko muda mrefu ukitumia ule mkaa, unaweza kupata madhara makubwa sana. Ushauri wangu, naomba serikali ituboreshee, ituletee huu mkaa na huo unapatikana kwa muda mwafaka, kwa hususan sisi tunaofanya biashara hapa Msalato, kwa sababu unaweza ukafanya biashara mkaa ukaisha, upatikanaji wake ukawa shida.
Wanda, ndugu zetu wa bodaboda na wengineo, nyote mnakaribishwa leo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati atakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na wadau wanaochoma nyama katika maeneo haya. Karibu sana ili uweze kukutana naye na kumsikia kile ambacho anataka kukizungumza na wadau wanaochoma nyama.
Lakini kama utakuwa karibu, yani mazingira ya karibu, hata kama ukifanya biashara yako mkaa ukiisha, bado na wateja, unaenda unachukua tena, unaendelea na biashara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoona tumeleta jiko moja pale kubwa la kuchomea nyama. Hili ni jiko tumeleta la mfano, ni dogo kwa sababu tunaendelea na mzalishaji kuzalisha majiko ya kutosha. Tumeambiwa hapa kuna wachoma wa nyama kati ya 45 mpaka 50. Kwa hiyo tunaendelea na mtoa huduma wetu kuweza kuyaboresha. Kwa hiyo tumeleta lile unaloliona pale, sio kubwa kwa mahitaji ya hapa, lile ni lile dogo la kiwango cha chini, lakini yale tutakayoleta litakuwa kubwa zaidi ya pale. Na kaka yangu mchomaji pale, yeye ni kiongozi wa wachoma nyama, na nilikuwa naongea naye asubuhi nikamwambia aongee kwa ukweli, anaonaje matokeo ya kuchoma hii nyama Ukiniruhusu, ninaomba ushuhuda utoe mwenyewe nisimuongelee. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, sisi Wakala wa Nishati Vijijini tulipokea maagizo yako kupitia kwa Injinia Mramba na tutayatekeleza. Baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana kwa kuwepo. Ninawashukuru pia viongozi wa mkoa na washukuru wananchi wote wachoma nyama na mama ntilie. Zaidi ya wachoma nyama, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa pia kuna mamalishe wanaofanya kazi na wenyewe tuliambiwa mwanzo idadi yao iko 25, lakini kumbe idadi kamili ni 27. Kwa wao leo tutawagawia majiko yote madogo nayo na pale 25, na wale wawili tumeshachukua majina yao. Kwa hiyo kwa upande wa mamalishe tutalikamilisha hili jambo leo, na wale wachoma nyama kama nilivyosema, tukikamilisha mzalishaji akikamilisha, basi tutakuja tutaandaa utaratibu maalum wa kuja kuwapatia.
Huu ni mpango kabambe ambao ni mwendelezo wa serikali kuleta mageuzi kutoka matumizi ya nishati chafu na kwenda kwenye nishati safi ya kupikia, na sasa ni zamu ya minada ya nyama choma kote nchini kupelekewa nishati hii, na hapa Msalato ndio patakuwa mnada wa mfano baada ya uzinduzi rasmi wa uhamasishaji wa matumizi ya nishati hii kufanyika hii leo. Mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital, Dodoma.